Na makucha yake. Leo tutasoma kuhusu kitenzi. Kitenzi kishirikishi. Kuna aina nyingi ya kitenzi. Kitenzi ina aina nyingi tofauti. Kwa mfano kuna la, kuna ma, na kuna sa, na kuna ta. Hiyo ni maneno ambayo inatokea kwa kitenzi. Nikisema kitenzi namaanisha verb. Yaani you can add verb. Ni sio mwalimu wa English. Kitenzi. Ray. Kitenzi ni nini?
Kitenzi ni neno la kutenzi, yaani kutenzi. Hadi mimi nimetenzi.
Ray, yaani mimi nafunza kuhusu kitenzi, wewe unasema kuhusu kutenzi. Kwani akili yake imevurugika? Yaani simple na kile nafunza kuhusu kutenzi na unasema kitenzi. Kutenzi ndio nini? Tutapatana kwa ofisi, unasikia? Yaani mnanikasirisha sana. Mnanikasirisha. Okay. Tunga sentensi kuhusu ma.
Mama, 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 umemaliza ugali yote jikoni.
Yaani nafunza funza in my class. Si ndio? Nitawapa adabu ya ku yenye mtajutia maishani mwenu. Kitenzi nyinyi.